Acha tuingie katika hali ilivyo. Anatuma ujumbe pale, ananiambia alo Mwakideu na daktari, nisaidieni kujua masuala ya mzee wangu. Manake mzee akaa wiki moja ndo asome katiba. Haya, wacha tusikilize, dozi zake ni za wiki baada ya wiki. Halo, halo, habari yako mama? Uko salama eh? Naomba tu nipunguzie redio kidogo pale ndo tuelewane vizuri eh?
Narudia, niko mbali na redio.
Uko mbali na redio, uko wapi mwenyewe? Uko wapi
Nimetoka nje.
eh?
Nimetoka nje
Yaani uko Mombasa, Nairobi, Kisumu.
kidogo, nafika kwenye niko na kesi dalili.
O, utaficha. Acha tukuite Joyce basi eh?
Joyce, habari ya asubuhi.
Salamu.
Ni daktari hapa.
Nataka utulie kwa simu yako iwe clear kabisa.
Ni network kama ni nini?
Niko network inasumbua.
Hebu kaa pale pamoja. Shida iko wapi?
Nimeolewa 2 years.
Umeolewa?
3 years.
2 years.
Na jamaa mwenye niko naye na akili kama ananicheat.
Ati?
Jamaa mwenye niko naye ni nurse.
Ni nurse.
Yeah.
Jamaa uko naye ni nurse.
Yeah.
Aha.
Na kila ananicheat. Ni venye nimekaa na yeye nimempatapata na wasichana mara kadhaa.
Umempatapata na wasichana mara kadhaa.
Na plot tumehamia juzi.
Plot mumehamia juzi. Okay.
So na msichana hapo tunaishi na yeye ni nurse pia.
Hapo kwenye plot.
Anafanya
Aha.
na yeye anafanya na mzee.
Okay.
Na kuna venye naona yenye wanaendelea na yeye. Kienda kazini wanatoka pamoja. Ukija nakuja pamoja, nikiwa na nasema nikija sound
Ati usijaribu?
atanichapa.
Ati?
Nikijaribu kumuuliza tu wanapingana, lakini niliona kuna vinaendelea hivi.
Network yako hainipatii raha dadangu.
Kabisa.
Network yako, yani simu yako hainipatii raha. Nataka nikusaidie, nataka tukusaidie kwa ushauri katika hali ilivyo, lakini haupatikani vizuri.
Hapo unasikia?
Hello?
Unasikia hapo?
Ukitulia hivyo itakuwa vizuri.
Hapo ni sawa. Ukitulia hivyo ni sawa.
Sasa ndio nilikuwa nasema kuna venye nafikiri wanaendelea na hii mapenzi. Nafikiri leo kwanza wengi tu wana yake akiona tu msichana bora ako na shape anatamani.
Bora msichana ako na shape yeye anatamani. Ushamshika kama amesoma katiba ya msichana mwingine?
Yaani mshika amesoma katiba lakini
Unashuku tu.
napata hata sahii anaweka password kila mahali kwa simu yake. Alafu tena mara ya kwanza kuna siku nimemshika na msichana fulani kwa kazini kwao, na pia niliambiwa, lakini tulisuluhisha hizo zikaisha.
Nikuulize tena. Kuna thibitisho kamili kwamba umemshika ukaona huyu anacheza nje?
Nimewahi mshika mara mbili,
Ulimshika vipi?
lakini hizo tulisuluhisha ikaisha, lakini bado anaendelea.
Hizo mara mbili alikuwa amefanya nini?
Hizo mara mbili nilimpata mara ya kwanza na msichana pia anafanya naye kazini
Ulimpata wapi, katika hali gani? Unajua mwanamume akiwa na msichana haimaanishi kwamba anamkatia.
kwa nyumba yake, kwa nyumba ya msichana huyu sasa.
Ulimpata kwa nyumba ya huyo msichana? Ulijuaje wako kwa hiyo nyumba ya huyo msichana?
Niliambiwa na rafiki yake mimi nimshike.
Ukaenda ukampata.
Nikaenda nikampata.
Walikuwa wanafanya nini?
Nilimpata wamekaa kwa nyumba. Sasa mimi nilienda immediately, niliambiwa tu nikaenda
Okay. Okay, mkasuluhisha hiyo.
tukasuluhisha hiyo tukamaliza tena, nikampata na msichana mwingine. Wameweka jina chini, huyo msichana aliniambia hawezi nifanyia kitu mbaya, nielewa simu ya mzee mtu. But huyo akaniambia akinisumbua tena ataniambia.
Okay.
Sasa umesema kuna msichana ambaye ni nurse pale kwenye ploti na yeye pia ni nurse.
Anafanya hata rafiki yake ananiambia kuna venye ameendelea na yeye.
Okay.
Wakiniona wanajificha, hata mwanaume anaweza jifanya anaenda kwa duka, kumbe anaenda kwake.
Kumbe anaenda kwake. Na mnaishi plot moja.
Tunaishi plot moja.
Inawezekana kwamba akajifanya anaenda dukani na akaingia kwa huyu msichana mwingine kweli?
Juu hata mimi mwenyewe nilishawahi kuingia kwa dirisha nikamwona anaingia kwa dirisha, kuenda kuleta manunuzi. Alikuwa amejaa pia.
Okay, ulikuwa unataka daktari nikusaidie aje?
Eh?
Ulikuwa unataka daktari nikusaidie aje?
Ndio nilikuwa naomba unipigie simu maybe. But huwa anasikiza pia hii maisha.
So unasema anasoma katiba mara moja kwa wiki?
In fact, mimi mwenyewe nilikuwa na shida nikikaa hata one week. Huwa kuna venye miguu niseme imefungana.
Ukikaa one week?
Nikikaa one week, akija kusoma katiba nasikia uchungu.
Oh, katiba inajifunga yenyewe baada ya wiki moja. Sasa katiba haifunguki.
Haifunguki, sasa tunasumbuana tena.
So unapendelea ikisomwa kila siku ama baada ya wiki siku mbili?
Hata baada ya siku mbili ya pili.
Asome. Ndo isiye ile shida tena ya katiba kujifunga.
Oh, open close, open close.
Okay, daktari ungependa kusaidia wapi haswa?
Katiba isomwe.
Ningependa kuzungumza tu hata
Unataka tumuulize asome katiba? Tumuulize kama kuna mwanamke mwingine ama inakuwa namna gani?
mimi ningependa kuzungumza kama kuna mwanamke mwingine.
Okay, anaitwa nani yeye?
Sijasema jina yake
Moja tu la kizungu kama John.
Lawrence.
Lawrence. Lawrence wako wengi Kenya hii, hiyo hakuna mtu atajua, sawa? Shikilia simu yake tumtafute, eh?
Na huwa anajua hii mambo yetu itakuwa ni mjanja sana.
Ni mjanja sana, ni mjanja. Basi tutaongea tu na Lawrence. Ni mjanja sana. Daktari anajua mambo yetu na huwa ni mjanja sana. Wewe shikilia simu yako usikate.
Okay, sawa.
Unaweza kuwa na mpango mkubwa kando katika plot moja, daktari?
Wengi, wengi.
Are you serious?
Wengi.
No.
Wengi.
No.
Kwanza number 8 na number 9.
No. No. No.
Unanipata?
No.
Mlango yako ikifunguka tu hivi ile inafungua pap.
No. No.
Vibaya sana plot hata plot ndio mbaya zaidi.
Plot moja.
Hello?
Hey, Lawrence. Lawrence.
Yes.
Habari asubuhi.
Salama.
Unajua hii sauti baba?
Ninaitikia ni
Na hii yangu unaitambua?
Yani ya Milele FM.
Kabisa.
Kwa mpigo zaidi.
Niambie papa.
Papa Lawi, Papa Lawi.
Unasemaje papa?
Mimi niko mzima nashukuru.
Uko job?
Nimetoka job.
Hali ilivyo unaijua kabisa. Hali ilivyo unaijua kabisa.
Ndio naijua.
Wewe ndio uko kwa clinic leo baba.
Ndio.
Unasemaje mambo yako, uko sawa?
Mimi kwangu upande wangu niko sawa.
Mama yuko aje?
Yuko mzima.
Yuko mzima.
Raha ipo nyumbani?
Changamoto hapa na pale.
Ni kawaida, si ndio?
Kawaida.
Hata kwangu nyumbani changamoto za hapa na pale ziko kila siku.
Isipokuwa wewe umeleta changamoto kwa plot kabisa. Mbona umeleta changamoto kwa plot kabisa?
Unajua? This something called insecurity is something yenye mtu huwezi suluhisha rahisi.
Ehe. So ni insecurity tu?
Unajua kwa plot, wenye umesema kwa plot. Pale mahali kwenye tunaishi tunakaa na some lady kwenye tunafanya nao kazi.
Okay.
So tunaenda job, nikitoka labda tunatoka pamoja ama tukienda tunaenda pamoja. But there is nothing connected apart from kwenda tu job pamoja na kutoka job pamoja.
Unajua ukitoka pamoja pale na mnarudi pamoja, ai jamani, unaweza
Not always, not always.
Not always.
Lakini
Ambapo we uko nyumbani kabisa.
Ah,
Uko nyumbani na uko nyumbani, miguu, kichwa, kila kitu uko ndani ya nyumba.
ndio. Hakuna kitu ingine inatoka nje.
Hakuna wakati unasema acha niende dukani kidogo, lakini unaingia pale kwa rafiki yako pale mnafanya naye kazi.
Hakuna siku. Sijawahi fanya hivyo.
Ah.
Ndio maana nakwambia just things to do with insecurity. Na hili si jambo ambalo limeanza saa hizi.
Na hebu nikuulize Lawrence, kama unapenda baby, eh? Na unajua yeye hapendi kuwaona pamoja, see you just avoid. See you just avoid. Just to maintain peace. Avoid ile kitu ambayo haimfurahishi. Mwambie baby, kama hiyo haikufurahishi basi hutaniona naye tena. Manake ndo wako yule.
Kwa sababu yule ndio wako kabisa. Sasa unajua ile kutoka naye kurudi naye nini inamuuma kabisa.
Inamuuma roho.
Lakini sasa mimi ninaweza kumhakikishia hakuna kitu kingine kwa connected hapo. Hakuna.
Hebu nikuulize Lau, kati ya bebi wako na huyu msichana mnafanya naye kazi, nani number one kwa maisha yako?
Obviously it's my wife.
Is your wife. Sasa kama wife wako amesema apendi kukuona na huyu msichana mnafanya naye kazi, mbona we unataka ukae bado uendelee tu kuenda naye job, kurudi naye job na usisikie bibi?
Huwa namsikia, lakini sasa yeye hataki kunielewa. Unaona?
Okay, hebu
Mimi nikimueleza kwamba hakuna kitu chochote iko connected na sometimes si it is nimekwambia it is sometimes, not always. Kwa mfano tukiwa tumetoka job pamoja, tumekuwa kule kazini, ametoka nimetoka. Sasa is it logic kwamba yeye anatembelea kule, mimi nitembelee huko ama?
Hebu nikuulize. Leo hii tuseme mimi nilikuwa naishi na wewe kwa hiyo plot na nafanya na wife wako job. Kisha asubuhi unaona natoka naye pamoja, jioni tena narudi naye, ungefilaje?
Ehe, Lawrence, ehe, ungefeel aje?
Ungefilaje?
Ukweli wa Mungu tu.
Mimi kwangu kama there is nothing connected, mimi sina shida.
Ah, Lawrence.
Hey, Lawrence.
Sina shida.
Mwanamme anakuja anatoka na bibi yako anaenda naye na jioni anarudi naye eti kwa sababu anafanya kazi pamoja na uko sawa.
If I'm sure ameenda kazi, mimi sina shida.
Hebu nikuulize Lawrence, wewe unajua roho ya wanawake.
Lakini kama Naijua vizuri kabisa.
Roho ya wanawake ni jealous roho, ni roho yenye uzito sana, na anapoona kabisa kabisa, jamani, eh? Huyu ndio anatembea na bwanangu nini, auoni kabisa kwamba inamuumiza. Mbona uache tu kitu yenye unaona inaumiza bibi yako? Kama umesha kujua kabisa ameshindwa kuelewa, ameshindwa kuelewa hii ni kazi, so uachane nayo.
Kama haimpatii raha. Yaishe. Eh?
Mimi nimewasikia.
Hilo ndo ombi langu. Kama bebi afurahi na unajua wazi kwamba wewe ndo uko na uamuzi mkononi mwako, mpe bebi wako raha, mwambie basi yule mwingine utakuwa unamsalimia tu, lakini kuondoka naye unamtime tu, akitoka wewe unatoka baadaye, akirudi wewe unarudi baadaye kidogo, hivyo tu.
Haya, ni sawa, lakini pia mimi naona ombi moja kwamba asiwe na hiyo shaka ya kwamba kila wanawake ambao wananiona nao kwamba ni mimi ninawataka ama tutahusiano nao.
Hebu
Maanake si huyu mmoja tu, ni wengi, nimekuwa nao wengi, list ni ndefu, endless.
Okay.
List yako ni ndefu.
Endless, lakini hiyo ni kulingana na yeye. Lakini si kwamba ati mimi nimekuwa ni hapa na pale na acha. Ile ni jambo ambalo ningependa kumhakikishia ni ukweli.
All right.
Lakini sasa si ile unajua wanawake kwamba mimi nawaelewa kwamba wanawake huwa na ule wivu, which is not bad, it is very good.
Kuna wakati ametuambia ulikuwa unatoka ukiwa, kuna wakati anasema ulikuwa unatoka kwenda dukani, akaangalia dirishani akaona hukuenda dukani, ukaingia ile nyumba ya mfanyikazi mwenzako.
Hapana.
Sasa usiingie huko, usiingie huko.
Hapana, hakuna
Na ya mwisho tu, Mbona umepunguza makali pale nyumbani? Katiba one week, once a week unapatiana kama dozi ya dawa.
Kama dozi ya dawa, Lawrence.
Ama kwa sababu wewe ni nurse jamani, sasa unapima unaipenda.
Ni sindano kila baada ya wiki, sindano kwa wiki jamani. Na unajua
Nikuulize swali.
Eh.
Nikuulize swali. Mtu umefanyiwa cesarean section mwezi, miezi 2 iliyopita, jamani, sasa turudi kufungua kidonda.
Oh.
Sasa ukifanya hivyo mtu haelewi. Unajua kulikuwa afya yake ambayo inahitaji pia.
Oh, sasa unaipatiana kama nurse. Unapatiana kama nurse, kama ukiangalia ile afya yake.
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Ndio.
Very important.
Umesema cesarean section yake ikipona hivi.
Ati cesarean?
Cesarean section ikipona hivi.
Katiba inasomwa kuanzia page 1 mpaka mwisho.
Bas.
Kabisa.
Bas, bas, bas.
Ah, basi tumemaliza, Lawrence.
Bas, kesi imeisha.
Kesi imeisha. Thank you, my brother.
Na leo usiende na makali ati wewe ulinipeleka kwa hali ilivyo, kwa nini wewe? Umesikia?
Ni sawa.
Nenda tu kwa upole, mwambie baby nimeongea na Mwakideu na Jalango.
Upole, nimesikia. Kila kitu iko sawa.
Nakupenda na nimesikia na sitatembea tena na huyu jirani, ni wewe tu ndo uko rohoni mwangu. Mhakikishie tu kama mtu yuko na wasiwasi mwingi, we mdhibitishie kwamba ni yeye tu, sawa?
Ndio.
Na uchukue hata kama ni nyama kilo mkule pamoja pale nyumbani.
Haya, nashukuru.
Lakini si ya supermarket.
Si
Sawa.
Tena kwa mpigo zaidi.
Okay, jamaa.
Muungwana sana, muungwana sana.
Sasa oh, jamani muungwana. Oh, kumbe katiba imepungua kwa sababu mama alipata mtoto wiki 2 iliyopita.
Nimependa hii hali ilivyo. Ndio. Ndio.
Mwezi 2.
Yes.
Sasa ule kidonda wa cesarean section bado haujapona, haujapona kabisa. Haujapona kabisa.
Yes.
So ikipona, unajua huyu ni nurse.
Yes. Yes.
So anajua jinsi pressure ya kuweka, pressure ya kuweka na pressure ya kutoa, pressure ya kuweka na pressure ya kutoa.
Timing. Yes.
Otherwise atatoa uzi.
Lakini wewe mkwehu, unasema nini katika redio lakini?
Anaweza toa uzi. Na hii ni kwa mama wote wenye ulipata mtoto cesarean section, lazima mtulie, usipone, ndio.
Kupitia? All right. Zimetimia saa 3 kasoro dakika 7 saa za Afrika ya Mashariki.